Tiba asili ni huduma ya tiba ambayo kuna baadhi ya Watanzania wanaitegemea. Dhumuni ni kupata tiba kwa wagonjwa ambao wanaamini kuwa mfumo wa kawaida wa kitaalamu haujawasaidia, hivyo wanafanya juhudi nyingine. Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA ndiyo yenye mamlaka ya udhibiti bidhaa feki za dawa zinazoingia nchini Tanzania. Kupitia mkurugenzi wake Adam Fimbo, usajili wa waganga wa tiba nchini ulianza mwaka 2010 ambapo hadi Julai mwaka 2023 wataalamu 47,467 wa tiba asili na tiba mbadala walikuwa wamesajiliwa na vituo vya kutolea huduma hiyo vilikuwa 1640. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, linakadiria kuwa asilimia 88 ya nchi wanachama hutumia dawa za tiba asili, huku ikibainisha kuwa asilimia 40 ya dawa ni dawa zitokanazo na aina tatu za dawa za tiba asili. Umuhimu wa usalama, ufanisi, udhibiti na ubora wa tiba asili unaozingatia utaratibu. Je, tiba asili ni nini? Jamii inauelewa kiasi gani kuhusu tiba asili? Ufanisi wa tiba asili ukoje? Haji Shabani Ngeresa ni mkazi katika jiji la Dar es Salaam, anaelezea uelewa wake kuhusu tiba asili.
Zamani tiba asili ilikuwa ya wazee. Wazee walikuwa wanajua vipimo, walikuwa wanajua kila kitu na kuunga. Hata mimi mwenyewe nishawahi kuvunjika mkono na nikaungwa na babu yangu. Lakini sasa ni kwamba sasa hivi imekuwa ni tofauti. Hata asiyekuwa anajua mti wowote ule anaweza akachukua mti na akakudanganya na akakupa, mwisho wake unakuathiri kiafya.
Eva Kimario ni mama wa mtoto mmoja, mwanaye ana tatizo la kiafya na amekuja katika kituo cha tiba asili ili kujaribu.
Ukuaji wake umekuwa wa tofauti na watoto wengine katika ukuaji wake, kuanzia mwanzo, kuanzia shingo kukaza, kukaa, kutambaa. Kwa hiyo ndo nimehangaika naye kweli, nilishapata sehemu fulani huko wapi huko Arusha, nilikuta kama nikampeleka kule ndo akamsaidia mwanangu, ndo akapata tiba hii akatambaa. Na mimi mwanangu atafanya nini? Atatembea.
Mtemani Tostao Ntamaronka kutoka hospitali ya rufaa mkoa Temeke jijini Dar es Salaam anatoa ufafanuzi kuhusu tiba asili.
Tiba asili ni tiba itokanayo na mimea halisi ambayo inakuwa na kuota katika nchi yetu ya Tanzania na zimeandaliwa na Watanzania wenyewe, na pia ni dawa ambazo zimepitia mchakato mbalimbali, ambao michakato hiyo ni wakati wa kuhakikisha tunapata ubora wa dawa, ambapo zimepita kwa mkemia wa serikali, lakini pia zimepita kwa botanist ambao ni wataalamu wanaohusika na mimea ili kuweza kujua kutambua mimea sumu na mimea ambayo ni salama kwa matumizi.
Kimario kabla ya kufika kituo cha tiba asili jijini Dar es Salaam amefika sehemu mbalimbali kwa ajili ya tiba ya mwanaye.
Nilivyorudi naye nyumbani, mtoto ndio hivyo anasumbua tu, analia. Nikimpa chakula anakuwa anafanya nini? Akifanyi kazi, kitumbo kinajaa gesi mara kwa mara, kinajaa tu gesi. Kumrudisha tena hospitali nikaambiwa hivi, mtoto ni mlemavu tayari, ulimzaa mtoto wako alilia? Nikamwambia hajalia. Mtoto wako ulivyomzaa ulimzalaje? Nikamwambia kwamba mtoto alivutwa. Akasema tayari mtoto ni mlemavu, inabidi umpeleke vituo vya nani vya mazoezi.
Dr. Azizi Msangi ni tabibu wa tiba asili katika kituo kimoja cha jijini Dar es Salaam. Yeye anakiri kuwa wagonjwa wengi hufika kwa ajili ya tiba kutokana na sababu mbalimbali.
Tuna nafasi ya kuwasaidia watu kwa sababu tunawapa ushauri wa kila ugonjwa, kwa nini umeumwa, ili ukafanye nini. Ndio maana tunapata na matokeo yaliyo bora sana.
Wapo baadhi ya watu wanaamini kuwa tiba asili ina msaada mkubwa kama itatumika kama enzi za wazee wa enzi.
Zamani tiba asili ilikuwa ya wazee. Wazee walikuwa wanajua vipimo, walikuwa wanajua kila kitu na kuunga. Hata mimi mwenyewe nishawahi kuvunjika mkono na nikaungwa na babu yangu. Lakini sasa ni kwamba sasa hivi imekuwa ni tofauti. Hata asiyekuwa anajua mti wowote ule anaweza akachukua mti na akakudanganya na akakupa, mwisho wake unakuathiri kiafya.
Fadhili Abbas Ali ni muuzaji wa dawa za tiba asili jijini Dar es Salaam.
Najishughulisha na tiba za asili za aina mbalimbali. Kipindi cha nyuma ilikopo ni ngumu kuamini kama huku kwenye dawa za asili vitu hivi vinatibika, Lakini tumejitahidi kwa sisi wataalamu katika upande huu, tunashukuru wametuitika, lakini pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wanafanikiwa kwa asilimia 85, ambao asilimia 15 ni za Mungu.
Swala la utambuzi wa aina ya dawa asili katika kutibu ni jambo ambalo halipewi kipaumbele na baadhi ya watu katika jamii. Mtemani Tostao Ntamaronka anasema kuna mchakato wanaopitia katika kuhakiki usalama wa dawa za tiba asili.
Wakati mmea unakuwa katika ardhi tofauti, kuna kitu kinaitwa mazingira ambayo yanaweza kusababisha mmea kuwa na hizo virutubisho dawa ndani yake kutokana na aina ya ardhi ambapo mmea unafanyaje unakuwa. Lakini pia kuna sehemu mmea ukikua unaweza ukachukua sumu. Kwa sasa mtu anapoenda kuchuma na kutumia, huenda mazingira alipochuma hiyo dawa ikawa ina mazingira ambayo yana viambata sumu, kama sehemu ambapo kuna hizi mercury soil, si ndivyo? Kwa zile zinatengeneza sumu kwenye mmea. Kwa anapochuma na kwenda kutumia inamletea shida kwenye mwili wake.
Jamii imekuwa na mwamko wa kupata matibabu katika vituo vya tiba asili, na hapa Dr. Azizi anabainisha aina ya watu wanaofika kwa ajili ya matibabu.
Tunapata wagonjwa ambao wamekata tamaa katika tiba zao huko walikotoka. Anaweza mtu akupa list, na sisi tunaweka kila mtu anakuja kutibiwa kwa tunaandika historia yake. Tukisema baba kusoma mafaili yetu tunaona historia ya watu. Kuna watu ambao ametibiwa karibu hospitali yote na hakupona kabisa. Wanabakia kuangalia sehemu ya pili. Kwa hiyo, lakini wakati mwingine hawakupona kwa sababu tu mfumo wa tiba wa kimagharibi unaweza kumpa mtu dawa UTI halafu haimuelekezi kwamba mambo gani yasiyafanye ili UTI isimrudie tena. Ndio tabu unaona tunakutana na wagonjwa walio wengi. Hapata dawa nzuri tu kwa kutoka, lakini kwa kuwa hawapati maelekezo ya pili kwamba wewe ni mwanamke, UTI inaweza kuchangiwa nini kwa sababu via vyako vya uzazi vinaweza vikapata UTI kirahisi, ukaishi maisha gani? Andikwa katika dirishani, na hapo ndo tunapokuwa. Kwa hiyo tunapata watu wa aina hizo mbili, waliokuwa wanaanza kustati kupata dawa na waliotumia dawa kwa muda mrefu wakawa hakupata nafuu.
Ni kweli tiba asili imekuwepo vizazi na vizazi, lakini angalizo ni muhimu katika matumizi.
Serikali iboreshe mazingira ya tiba asili na kuchukua wataalamu ambao wana uwezo wa kuitafiti kwamba inaweza ikatibu binadamu.
Anajua changamoto kubwa ilikuwa ni kwamba watu wengi walikuwa wakienda kwa waganga, wanaenda kuchukua dawa, wengine wanatapeli, wengine wanawapa dawa ambazo sizo, wengine wanawapa dawa ambazo zina viambata sumu, kwa wakawa wanapata madhara mbalimbali. Lakini baada ya serikali kufanya mchakato na kutuletea dawa ambazo hazina hizo changamoto zote kwa kupitia ule mfumo niliowaambia wa kuchakata hizo dawa, kwa wananchi wameanza kutengeneza imani juu ya hizi dawa zetu na wamezidi kutengeneza imani juu ya tiba asili, na uhakika baada ya muda mfupi tutakuwa na demand kubwa ya dawa hizi za asili kutokana na jinsi zinavyofanya kazi, mahitaji na pia uaminifu wa wananchi sasa kwenye tiba asili.
Swala la uhalali wa kuuza dawa za tiba asili ni la muhimu na la kuzingatia. Fadhili Abbas Ali ni muuzaji wa tiba asili jijini Dar es Salaam. Anasema upo umuhimu wa kutambuliwa katika kutoa huduma hiyo.
Cha serikali sina, ila kibali cha wanachama cha watu wa tiba asili ninacho. Na ni kwa nini kwamba ninacho chama na kibali cha wanachama wa tiba asili? Ni kwa sababu upatikanaji wake ni mwepesi, lakini kibali cha serikali inakuwa ni kigumu kulingana na miundo mbinu jinsi ya kukitafuta. Lakini ni wengi ambao tunatamani tuwe navyo, lakini kulingana na ugumu au na elimu ya jinsi ya kuipata inakuwa ni changamoto. Kwa wengi tunakimbilia kwenye chama cha waganga, chama cha watu wa tiba asilia, kwa sababu inakuwa ni rahisi kupatikana.
Dr. Walter Macha ni mratibu wa tiba mbadala na tiba asili katika halmashauri ya manispaa Ilala jijini Dar es Salaam. Anatambua uwepo wa huduma hiyo katika jamii na hapa anaeleza.
Tiba asili imekuwepo kwa miaka mingi hata kabla ya kuja kwa wakoloni. Kwa hiyo wazee wetu walikuwa wanatumia rasilimali zilizowazunguka kwa ajili ya kupata afya njema. Lakini hata baada ya kuja wakoloni wakaanzisha hii tiba ya kisasa kwetu, ilichukua muda kidogo.
Mpaka Rais mstaafu Benjamin William Mkapa alipoona umuhimu wa tiba asili akaridhia kusaini sheria ya tiba asili na tiba mbadala, sheria namba 23 ya mwaka 2002, ambayo ndio inasimamia shughuli zote sasa hivi za tiba asili na tiba mbadala. Kwa hivyo sheria hii inalenga kuhakikisha kwamba tiba asili inatolewa kwa mujibu wa sheria, taratibu na maadili ya tiba. Kwa hivyo wataalamu wanaotoa huduma, vituo vinavyotoa huduma ya tiba asili na tiba mbadala havina budi kusajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala la Wizara ya Afya ili kuhakikisha tu kwamba kuna ubora na viwango na usalama katika utoaji wa huduma hiyo.
Ni bora aje hospitali ambapo tunajua kabisa hizi dawa tumeshaziangalia hizo zote, viambata vyote tumeshaangalia ubora, na asijichumie tu, kwa sababu ukijichumia kuna kitu kwenye wakati wa kutengeneza dawa tunafanya mchakato wa kusafisha hizi dawa, tunazisafisha, tunaziandaa vizuri, then tunapokuja kuziprocess na kupata dawa ambayo ni halisia, yani inakuwa iko free na iko safe kwa ajili ya matumizi bila shida yoyote.
Dr. Walter Macha, pamoja na kutambua mchango mkubwa na umuhimu wa uwepo wa tiba asili katika jamii, anatoa tahadhari kwa jamii kuwa makini na tiba hizo.
Tahadhari ya kwanza, wasiende kwa mtoa huduma ambaye hajasajiliwa, kwamba huyu hatumtambui kama ana uwezo na ana maadili ya kutosha. Tahadhari nyingine ni kukwepa sana matangazo ya tiba. Tiba yoyote duniani haitangazwi, ni universal. Hakuna matangazo kabisa kwenye tiba kwa ajili ya kujiongezea wagonjwa. Hicho ni kiapo cha daktari, kinaitwa Hippocratic Oath. Lazima daktari aape, azingatie maadili. Kutibu inahitaji privacy, usiri mkubwa kati ya daktari na mgonjwa wake. Kwa hivyo hivi vitu ni vya kimaadili sana.
Kwa hatushauri kufanya hivyo, kwa sababu as long as dawa tunazo ambazo ziko tayari zimechakatwa, tunawashauri wananchi waje kupata matibabu ambayo ni stahiki.
Shime Mtanzania, tiba asili inaweza kuwa kama tiba nyingine za kiafya katika kutibu, lakini cha msingi kama wanavyofafanua wataalamu, bora kuzingatia usalama, ufanisi na uwezo wa kutibu. Asante.